Siku ama ikiadhimisha siku ya Saba Saba, wanabiashara katika jiji la Nairobi walipiga kambi nje ya biashara zao huku wengine wakiajiri walinzi wa muda kulinda mali yao. Mwanahabari wetu Duncan Mutua anatuarifu zaidi.
Siku za kawaida barabara ya Moi, Dedan Kimathi, Luthuli na Kenyatta wana shughuli nyingi za kibiashara. Lakini leo, siku ambayo Kenya ilikuwa inaidhinisha siku ya Saba Saba, biashara na maduka zilisalia kufungwa kwa minyororo na makufuli. Na licha ya kufunga maduka na biashara zao, wanabiashara walijikusanya kwa pamoja na kubaki kuwa walinzi wakiwa wamejihami kwa makufuli na rungu, tayari kulinda mali yao, na waliokosa kufika waliajiri walinzi wa muda.
Leo imebidi tukuje tuguard biashara zetu cause what we saw last, watu tulienda hasara wafanyikazi, juu kuna watu wameandikwa, kuna watu wako na mashops hapa hivi, watu walienda hasara, watu walinyang'anya, it was bad. So leo imebidi tufike tuguard wenyewe hizi bizi zetu juu hapa ndio tunatoa chakula, watoto wanasoma. So tukikosa kufika tuguard biashara zetu, naona si ndio tunaumia na wengine tuko na maloans.
Wakati wa maandamano yaliyopita, wanabiashara walipata hasara, huku baadhi ya waandamanaji wakivunja maduka yao, lakini leo hawakuweza kuingia katikati ya jiji la Nairobi. Duncan Mutua, TV47.
Kwingine.